Bwana, imekuwa blessing kabisa na imekuwa safi kabisa kukutana tena mara nyingine ndani ya Bongo Trend TV. Nikwambie tu kwamba hii ndio habari ya mjini. Nakuletea hii hapa ambayo ni exclusive kabisa, ambayo maybe hujasikia popote zaidi ya Bongo Trend. Bwana, kama unakumbuka kuna mabeberu wawili ambao wanazidi kutishana misuli katika muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa this time around bwana, Harmonize imekuwa blessing kwake baada ya kuitwa na kituo cha Wasafi kwenda kufanya interview katika kipindi cha The Switch. Na hii ndio kwa mara yake ya kwanza kwenda kufanya interview katika kipindi hichi tangia ametoka WCB Wasafi, kwa kuwa hakuwa na communication yoyote na watangazaji wowote wa Wasafi kwa sababu kwamba alikuwa hayuko sawa na record label yake hiyo ya zamani, na sababu hiyo imemfanya kwamba Harmonize kuonekana kwamba ni mmoja wa watu ambao wana kiburi sana kwenye interviews au wanakataa kushirikiana na media ya Wasafi na yeye kubase kwenye media tofauti na Wasafi. Na hii imetokana kwamba Harmonize alikuwa ni mmoja ya familia ya WCB Wasafi kipindi cha nyuma, na baadaye akaja akatoka. Kwenye kutoka kwake bwana, kulikuwa na matatizo, akaamua amlipishe fedha. Umeona, katika harakati za kumlipisha fedha bwana, Harmonize akaona hii sio sawa, acha niamue kutoka tu niondoke zangu. Umeona, katika harakati za huku na huku bwana, walibembelezaga sana. Hii sio mara ya kwanza Harmonize kubembelezwa na The Switch kwenda kufanya kipindi. Hii ni mara ya tatu. Umeona, lakini mara ya kwanza alichomoa, mara ya pili alichomoa, na hii mara ya tatu bwana ameamua kwenda kufanya nao kipindi kiroho safi kabisa. Na hii nakusogezea ni exclusive kabisa. Na hizi habari bwana nimezipata kwa mtu karibu Harmonize. Amesema kwamba leo mchana tutegemee muona interview, sababu wamesema kuna surprise, na surprise hiyo bwana Harmonize ambaye ataenda kufanya interview pamoja na The Switch kipindi cha Wasafi FM pale ambapo yuko Lil Ommy, yuko Ray Mshana na yuko The Army Girl, au sio? Sasa bwana, nikwambie kitu kimoja kwamba hii inakuwa tofauti kabisa, inaelekea kwenda kubadilisha bifu ambalo lipo kati ya wasanii hawa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Hawa ni baba na mtoto bwana. Kama unakumbuka, Harmonize usingemjua bila Diamond Platnumz kwa sababu Diamond alimshika mkono na katoka bwana, au sio? Na right now tunamjua kama sasa hivi Konde Boy, Konde Jeshi, au sio? Tembo mwenyewe. Sasa bwana, nenda kusogezea ambayo ni exclusive ambayo wewe unaambiwa ni surprise ndani ya Wasafi FM, lakini mimi nakupa exclusive ndani ya Bongo Trend kwa kuwa mimi nakupenda sana, right? Mimi nakupenda sana, najali pia hali yako wewe hapo kama mfuatiliaji wa burudani ndani na nje ya Tanzania. Nikukumbushe kitu kimoja bwana ambacho utakao kujua ndani ya Bongo Flava ni kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao wanamkimbiza sana Diamond Platnumz kwenye utafutaji wa tuzo. Pia ni mmoja wa wasanii ambao wanamkimbiza sana Diamond Platnumz katika uandaji wa nyimbo. Pia ni mmoja wa wasanii ambao wanamkimbiza sana Diamond Platnumz katika mafanikio ya kifedha. Nikisema mafanikio ya kifedha namaanisha vitu vingi. Umeona? Kuna vitu vingi ambavyo vipo pale katikati kwamba kuna fedha, kuna magari, kuna biashara za kuinvest sehemu na sehemu, vitu kama hivyo. Sasa bwana, imekuja kuwa raha kabisa kwamba kuona wawili hawa bwana wanaenda kuongea ndani ya Wasafi FM. Je, Diamond Platnumz atakuwepo ama hatakuwepo? Mimi nakwambia tu endelea kufuatilia Bongo Trend, mimi nitakupa exclusive nyingine ambayo itakuja, kwa kuwa bwana mimi raha yangu ni kuona wewe unapata zile burudani zote za moto ndani na nje ya Tanzania. Cha kukumbusha tu usisahau kuminya alama kengele, usisahau kuminya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote za moto ndani na nje ya Tanzania. Sikia bwana, wewe baki na sisi afu vingine tuachie wenyewe.